Wakati anamwabudu Mungu, wewe ndo unakosa, ila mwenzako anafaidika. Kwa hiyo ningeomba utie moyo wako fasi moya, usizubae, fikiria aliyokutendea, fikiria na mwambie ni mangapi aliyokutendea ili umshukuru. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Saw God among us.
Tulimuona Mungu.
We saw God.
Kuna binti wangu,
My daughters,
mabinti zangu fulani, nikifikiri kwa Mungu tukatoka na maiti hapa,
some of my daughters, if it wasn't by God's grace, perhaps we could have
yaani waliregea la hatari,
dead bodies here because they were very, very weak.
mpaka binti wangu mmoja alitapika usiku mzima,
And one of them throw out the whole night.
watu kusema labda ni njaa, labda nini,
Many people said it to thought it maybe it's because hunger.
lakini mimi nilielewa ni ufungulivu.
But for me, I understood that this was a breakthrough.
Mungu ana njia nyingi za kufungua watu wake.
God is going to open his people.
Alafu nashukuru kuna watu wana vipawa, vijana wana vipawa vikubwa sana.
No, there's many gifts among them.
Kuna watu sikutegemea wanapiga ngoma vizuri, wanaimba vizuri,
There's some of them who does the drum really good.
lakini shetani amewafunga tu.
But Satan has kept them captive.
Alafu nikashangaa
And I was also surprised
binti wangu Debora yuko wapi? Debora yuko wapi?
to see my daughter Deborah.
Aliambiwa na msimamizi aombe mhubiri.
She was told by the sermon leader.
Nikafikia atakwepa tu akakimbia.
And I thought that she were going to run away.
Sababu kuomba mbele za watu ni kipaji.
Because to pray before people is
Utakuta watu wazima, hata hapa tuko wazima, ambia funga ibada kwa maomba.
you may find even a lot of people. If we get to close the door to work, to make them pray.
Tutafumba macho.
If we were to close our eyes, if they have wisdom, they will just,
Akiwa na hekima sana. Amen. Hiyo ndio kama na hekima.
if they do not have wisdom, you will not even see them.
Alikuwa mtu hayupo tena jendee na hata arudi tena.
And they will never come.
Nimeyaona hayo.
I've seen all that.
Lakini Debora aliomba, akaomba kwa ujasiri sana.
I'm grateful Deborah was stood up
Nadhani nipongeze wazazi wake.
and I'm going to show my gratitude to her parents.
Tuendelee kufunza watoto nyumbani.
Let's continue to teach our children.
Tuendelee kuwa na ibada nyumbani za nyumbani.
Let's continue to have a family time.
Ibada njema inaanzia nyumbani.
A good worship, it starts from home.
Sio kuachia tu magemu, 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 masimu.
Do not just leave your children with phones on all day.
Unamweka mtoto kitu fulani.
You are putting something in them.
Pia nashukuru walimu watoto, Mungu awabariki sana.
And I'm showing the gratitude to the teachers of all the children.
Mbarikiwe sana.
May God bless you.
Nafurahi kuwepo binti wangu
And I'm also grateful to see my daughter,
Espe Lazaro.
Espe Lazaro.
Simama binti wangu mrembo.
May you stand, please.
Mungu awabariki sana. Binti wako yuko wapi? Binti wako, sio binti wako hapa. Ametoka. Huyu tujua naye Colorado. Tumefahamu naye Colorado.
We met from Colorado.
Tumekaa naye
We were neighbors for a very long time, like 5 years.
miaka mingi au mitano. Nilivyohama hapa naye akahama Ohio.
When I moved back here, and she also went to Ohio.
Na tuko vizuri tunaye.
We are still good.
Mungu akubariki sana mama.
May God bless you.
Alafu nafurahi sana kusikia bado na haujamwacha Mungu.
And we are very grateful to know that you haven't left.
Amepitia changamoto nyingi, amepitia changamoto sana za ndoa,
There are so many challenges she has faced, but she has not forsaken God.
lakini hajamwacha Mungu. Na Mungu anakwenda kutenda.
And God is going to do.
Pia tutangazia mke wa Fisto, Christina,
And we are also going to let the church know about his wife.
alikuwa mgonjwa karibia siku tano, nne.
She was hospitalized for about
Siku tano alikuwa hospitalini Baptist, pale Baptist, lakini alitoka jana.
5 days to the Baptist, but she came up.
Kwa hiyo kama kanisa letu
So as our church, we do respect one another,
tunaheshimu sana upendo, na upendo wetu hatubagui kabila fulani.
and we do not segregate anybody.
Mpigie simu,
You may call them and ask how they are doing.
muulize hali, ikibidi hata ufike nyumbani kumuona.
And if it's possible, you can even visit them.
Pia namshukuru sana kumwona binti wangu
And I'm also grateful to see my Nema, the mother of twins.
Neema, mama pacha. Mungu akubariki sana.
May God, it's been 2 years now.
Miaka miwili amekuja, na Mungu akubariki sana watoto wako, na kila changamoto unazopitia Mungu apate kuwa jibu kwa maisha yako.
God bless you and all the challenges you are facing. May God be the answer to continue believing and trust on God.
Endelea kumwamini Mungu, mtegemee Mungu, muangalie Yesu msalabani, naye atakwenda kujibu kwa wakati usiotegemea.
Just look up on Jesus Christ on the cross, and He's going to respond to you by His time.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Ninaomba sana vijana tushikamane kwa kazi hii.
I am going to ask the youth to come together
Maandiko yanasema kizazi njoo, kizazi nenda.
The The Bible says that there is a generation comes and another generation, a generation passes, another comes.
Tunakwenda hivi.
We are gone.
Ndio mtu ajidanganya kila mara anaona kama kijana, lakini miaka inaenda.
I do not be fooled to see maybe I still look young.
Taki vijana wa mwisho ulionyesha jana,
The awakening that we saw in the youth, let us continue.
tuendelee. Na Mungu ameahidi mengi sana.
And God has promised a lot.
Na Mungu anaweza kusema mengi sana.
And God is going to say a lot.
Mtumikie kwa uaminifu.
Let's serve Him faithfully.
Au nitumikie mimi, unamtumikia aliye juu.
You are not working for me to serve. You are serving who is and who is above, and is who is going to pay.
Na huyo aliye juu ndiye atakulipa, ndiyo atakuinua, ndiye atakubariki.
And that's who's going to pay you back, and who's going to raise and who's going to bless you.
Mjitoe.
Give yourself.
Hakuna mtu alishuka tu mbinguni mchungaji.
There's nobody who came from above and became a pastor.
Hakuna mtu alishuka mbinguni ni muombaji.
And there's nobody who came from heaven and became a prayer.
Sote tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo
All of us were saved by the blood and by the love of Jesus, of God.
na upendo wa Mungu Baba. Sasa unapojitoa kwa uaminifu, Mungu anakupa vipawa.
Whenever you are giving yourself faithfully, God is giving you gifts.
Vipawa ni karama.
And gifts,
Ni kama vile mtu anafanya kazi kwenye kampani.
it's just like a person who works in a company.
Kila mwaka kuna siku, kuna mwezi wa 5 wa wafanyakazi.
Every year there's a month of May for the employee.
Na wafanyakazi wanapata mazawadi.
And they're being given gifts, awards.
Unaweza kupata gari, simu, hata LCC.
You may be given a car, a phone, even LSC.
Wenye kutumika LCC wanapata magari,
If you work for them, you get cars, phone.
wanapata simu. Niko kijana wangu Theo ali kwenye maombi jana.
I have my son in the prayer.
Ana simu moja nzuri sana, iPhone.
He had a very and I asked him, how much did you pay for this?
Kamba hii wewe umenunua bei gani? Sasa wewe mzee unalala tunalala.
And he said, oh, elder man, you're just sleeping.
Hii nimepata gift hii kwa LCC.
I was given as a gift from LSC.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ni bidii yako, unyenyekevu wako, kutulia kwako, unapata zawadi hata mbele za Mungu.
So it's your courage, it's your humbleness, it's your calmness to be rewarded, even before God.
Wakati unamtumikia Mungu bila mashaka, bila dhambi yoyote.
Whenever you work for or you serve God, you without any doubt, without any sin, you can commit sin.
Na unaweza kutenda dhambi ndiyo, lakini ukijitambua
But if you acknowledge it, your level or gifts go down.
vipawa vinashuka. Vipawa vinashuka. Na mhubiri amesema hivi 17,
And also,
umepokea vipawa ndiyo, umepokea vipawa, lakini vipawa vinalindwa.
you have been given gifts,
Vipawa vinalindwa.
but it is protected. Those gifts are protected as to be protected.
Utakatifu,
It's holiness, the Word of God, and prayer.
neno la Mungu, maombi, vitu vitatu inaenda kipawa chako.
And those three things, and that gift of yours,
Kwa usijidharau, uko hapa,
do not look down at yourself.
Mungu anakuwazia mawazo mema.
God think of you in a good way.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kitu tumeshindana hapa hivi tulivyo hapa, kuna wanene, kuna wafupi,
And we are not here to compete. There's also, oh, it's a taboo word, banana, the small people.
ziemoro. Kwa hiyo kuna mwingine hata upepo ukicha utakuwa kumpeleka.
Go. So there's other people just if the wind comes.
Hivyo ndivyo Mungu ameumba kila mmoja.
That is how God created a people.
Na hata katika wito, jinsi mimi ninavyofundisha au jinsi ninavyohubiri, si kama mtumishi anavyohubiri, si kama Tazozi, si kama mwingine.
And even when I call call, so the way that I may teach, the way that I may preach, it's not in the same way it's not how it's not everybody was given, just like Mugogo.
Kila mtu amepewa. Kama vile mtumishi Mgogo. Mgogo ana miujiza kwa miujiza.
He does not preach about blessing.
Ana kwa miujiza. Lakini
He was called.
ameitwa kwa ajili ya kufundisha wanandoa.
He was called to come and teach the marriage.
Sasa yeye Mgogo ana nguvu, Mgogo na hivi.
You may say that Mugogo does not have the power of God or what?
Anafanya kile Mungu alichompa.
He does what God gave him.
Na kuna mwingine miujiza.
And many other people, you might find that they do miracles.
Mwingine ni mwalimu mzuri.
And other people, they are good teachers.
Mwingine akihubiri anahubiri vizuri.
And others, whenever they preach, they preach in a very good way.
Na mwingine akiomba naomba.
And there's those who, when they pray, they pray good.
Mungu wetu ni mwaminifu.
And now God is so faithful.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wiki iliyopita
The past week,
tuna mwalimu wetu Ismaili
we had our brother Smiley.
alituhubiri kuhusu
He preached
Alihubiri kuhusu mifupa mikavu.
He preached about the dry bones.
Mungu anamwambia Hezekia,
God telling Hezekiah,
unasema nijo mifupa mikavu.
you talk about the dry bones.
Hezekia nabii anasema wewe unajua. Wewe unajua Mungu.
You know. Hezekiah responded to God, you know, God.
Alifundisha siko huko.
He told him not there.
Lakini mimi leo nimesikia nifunze somo hili.
So today, we are going to talk about this,
Kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
the great prostitute who lives above high
Na somo hili linachukua wiki 3.
And that teaching will take about 3 weeks.
Na shabaha ya kutaka kufunza somo hili,
The aim about teaching this word,
sina haja kukuogopesha.
I'm not trying to frighten you,
Kutaka kujua siri
but if you want to know the secret, the devil's secrets of Satan's secret, the way he captures the world, the way he uses the world,
za shetani anavyouteka ulimwengu na anavyotumia ulimwengu kwa wafalme wa nchi na hata
using the kings of and us and
madini, sio madini dhahabu, madini madhehebu
the congregations, the way he uses them.
anavyotumia. Na maana kanisa, sio kila kanisa yenye kuwa na msalaba ni kanisa inamuomba Mungu wa kweli.
And that is why it's not all church. Not every church that has a cross does not mean that they pray to the true God.
Wameweka tu ni fumbo, na kama si mtu wa kiroho
They just put it there as a secret. And if you are not a spiritual person, you enter in that church for a very long time, and you will never
utaingia katika kanisa hilo au dhehebu hiyo miaka yote, au utasikia sirikwi ya uwepo wa Mungu.
see or felt the and even teachings.
Hata mafundisho leo, kuna watu wanafundisha au wanaomba hawataji jina la Yesu,
Today there's people who pray, they do not mention the name of Jesus.
hawataji jina la Yesu.
They do not mention the name of Jesus.
Na bila Yesu, yeye yule anafundisha
And without Jesus, who is teaching, and me, we were not going to be here.
na mimi hapa tusingekuwepo. Haleluya.
Hallelujah.
Tunataka kusoma
We are going to read.
kitabu cha Ufunuo
We are going to read in the book of Revelation 17.
17, na nawasihi sana kuja kwa Bible study.
And I'm also calling to you to participate in the Bible study.
Kama vile mchungaji
Just as your pastor or the father
au vile baba anaona haja watoto wake,
who loves their
anaangalia kila saa watoto.
they look at their children all the time.
Sasa naona watoto wangu hapa
And my children's here,
tumekuwa hata sikuwa na Biblia, hata na Biblia, lakini anashindwa kuitumia Biblia.
they might have a Bible, but they do not know how to use it.
Tukisema Amosi au Mhubiri, atahangaika
If we were to say the book of Amos, or they are going to suffer to find where the Bible is, and they were not going to find
na hataiona. Anatafuta agano la Agano Jipya, anakwenda huku, baadaye hapo anafanya kama tunamwangalia, anafanya kama anasoma hivi,
it. They will go in the Old Testament. They will go, then you will find the pretending to be reading.
anatufrape.
They're just pretending.
Kile mimi baba naona, mimi baba naona.
But I do see.
Na mimi nimechukua nafasi hii ya kutaka kujifunza kuijua Biblia.
So today I'm going to take this to call upon you to know the Bible.
Tuijue Biblia.
Let's know the Bible.
Ndugu zangu, uvivu uliokuwa nao
Brethren, the laziness that you have is not normal.
si wa kawaida. Ni shetani ameingiza ili usiweze kusoma Biblia.
It is Satan who has that so you may not read.
Biblia hii ni kioo.
The Bible is a mirror.
Hivi ni nani amekwenda kuoga akapaka mafuta bila kupita kwenye kioo? Nani?
Who can take shower and dress well and not look at themselves?
Hata baba Gasto pale amechukua mzee.
Even my father there, even though he's old, he does not do much.
Hakuna kujipamba eti maji mapambe. Lakini hata akipaka mafuta labda aende kaangalia kwenye kioo.
But when he puts oil on himself, he goes to the mirror.
Baba Gasto, ukupita kwenye kioo leo, ukuangalia kioo.
Did you not look in the mirror?
Uliangalia? Na wamama usiseme, sio wamama usiseme.
Mothers, please don't say.
Na hata kwenye mabegi yao wana vioo kwenye begi.
If you even look in their bed,
Acha.
and lipsticks.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sio haleluya, ni Bwana atuhurumie sana. Kwa Biblia ni kioo.
So the Bible is a mirror. The Bible is food.
Biblia ni chakula. Ni nani? Amisi. Jambo.
Upo
Are you there?
hivi? Kama kumpikia mume wako chakula
So if you did not cook for your husband,
kwa hekima yako na hekima yote hiyo,
and with all the wisdom of your husband,
siku mbili umpe chakula, kwa mtakuwa vizuri
2 days without giving, are you guys going to be okay?
eh? Na afya yake itakuwa nzuri?
Is his wealth going to be well?
Hawezi kuwa nzuri. Sasa kama vile sisi wa Kristo kupitia neno la Mungu inatupa unaposoma neno la Mungu unampa mtu wa ndani, ndiye Roho Mtakatifu, yeye ananenepa, yeye anafurahi, yeye ametulia.
So us as Christians, and through the word of God, it gives. You know, when you read the word of God, he gives the inner person of you. That is the whole, and he gets he's rejoicing. He comes.
Mama kama apiki nyumbani,
The mother, if they do not cook up, I do not know here, but home,
sijui hapa, lakini kwetu Afrika watoto hawezi kukaa nyumbani,
the children were not going to eat at home.
wana kwenye nyumba yenye wanakula kila wakati.
They'll go to a house that they eat all the time.
Hata wamama, mama kama anajua kupiga jiko vizuri,
Even the mother. So a mother who really knows when they are at work,
baba akitoka kazini kuta msosi huko pale,
when the father comes from work and find food there,
hawezi kula hata McDonald's hawezi kula.
they will never even try to eat from McDonald's.
Mama oye, mnashindwa kutunza nyumba zenu.
Mothers, you are failing to treat your home.
Mzee huyo amechoka na kazi huko,
You find
au amechoka na kazi,
when they are tired from work, they get home expecting to receive food.
anajua nyumbani kuna msosi. Kufika pale baba anaomba chumbani,
When they arrive home, the
anaoga
they go and take shower, and with all the appetite.
na mapeti yote, kuangalia kwenye meza hivi
So when they get to the table, there's nothing.
hakuna kitu, anavunjika moyo.
He heartbroken.
Mama fulani, hakupika leo,
Mama,
hakupika leo.
do not cook today.
Tukulisha tuko Amerika hapa, hata mimi nimechoka, si upike na mikono wewe, tupike.
We are the mother we are in America. I'm also tired. Can't you cook?
Hayo maneno mama anamwambia baba
Those words, mother telling your husband, he will listen.
atayasikia, kiko umemchoma mkuki,
But you have hurt him with a spear.
unamtuma kwa nyumba ndogo,
You are actually sending him to a second house.
na kama tena kwenye nyumba ndogo umemtuma McDonald's na pizza.
And when he gets to the second house, you are also sending him to
Kuna gari za wababa, gari za wababa, gari za wababa.
the fathers, the cars of parents or fathers.
Ukiingia humo unanuka McDonald's, unanuka pizza.
When you get into it, you find it smelling McDonald's, pizza.
Kwa nini?
Wow.
Wewe ndiwe mtuma kwa McDonald's.
You are the cause. You sent him to get McDonald's.
Bwana aturumie sana.
May God help you.
Si mnanielewa? Na kwenda kote huko sababu ya chakula. Maandiko yanasema mtu hawezi kuishi kwa mkate
The word tells us that a person cannot live by bread,
bila chakula cha neno la Mungu.
but bread without God.
Kwa ndugu zanguni,
I'm a breather.
watu wenye kuwa na mpango wa kwenda mbinguni,
So those who are planning to enter the kingdom of God,
tujifunze mpaka usome yote kwa umalize yote kwa dakika moja.
you do not have to read the entire book.
Pangilia muda wako, hata kwa siku vesi mbili, tusome hata vesi mbili tu, alafu unafunika.
Just plan with your time. Even a day, read the 2 verses, then close it.
Baada ya mwezi utaona matokeo.
After a month, you'll see the outcomes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
God.
Utaona matokeo,
You see the outcomes.
utaona mabadiliko kwa maisha yako ya kiroho.
See changes in your spiritual life.
Pia kwa ajili ya kuomba.
Also, continue in prayer.
Mkristo usioomba utakuwa nani?
A Christian who does not pray,
Yesu mwenyewe alikuwa akiomba.
Christ used to pray.
Unapoomba
So when you pray,
unajizatiti, unajizatiti,
you make yourself firm.
unakamilika.
Yeah, you make yourself complete.
Hata jaribu linaweza kainuka namna gani,
Even though there could be any temptations, you are going to overcome.
utalishinda. Yesu mwenyewe ilikuwa wimbo kwa wanafunzi wake, ilikuwa wimbo kwa wanafunzi wake,
Even Jesus. It was a song to his servants.
ombeni bila kukoma.
He was always telling them, pray.
Amkini muombe hata saa moja.
Wake up, at least pray 1 hour.
Ili wawe na nguvu.
So you may be strong.
Ulimwengu huu una shida.
This world is
Unaocheka naye hakufurahii, anacheka tu, na hivi umependeza na bazee umependeza.
he who you laugh with, they are not happy. They might be you look good.
Mkiachana hapo anakuroga,
When they leave, they go and wish you.
anakuroga.
They will bewitch you.
Lakini sababu una maombi, unaishi maisha matakatifu, una neno, hawatakuweza.
But because you have prayer, you live a holy life, a righteous life, you have the word, they are not going to.
Luka anasema hivi, tutakunywa sumu na sumu hayatuweza,
Luke says, we will drink poison, and that poison will not,
maana ukiwa na Mungu.
if you have
Ufunuo 17
Revelation 17,
mstari wake wa 18.
17, 18.
Umeona?
Naye mwanamke aliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Amen. Na yule mwanamke uliomuona ni mji ule mkubwa wenye mfalme juu ya falme wa nchi.
And the woman whom you saw is a great which reigns over the kings of the earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Narudia tena kusema,
I repeat again.
sikuleta somo hili
I did not bring this message to frighten you.
ili kuogopeshe. Nataka ujue jinsi mitego ya shetani
I want you to know all the traps of Satan, the way he searched for the church, so he could bring weakness, so he may go in hell.
anavyotafuta kanisa ili kuliweka udhaifu, ili aende nalo jehanamu. Ndiye maana hutaki kusoma neno, ndiye maana hutaki kuomba, ndio maana umejaa magomvi.
And that is why you do not want to pray, you do not want to read the word. That is why you have so many conflicts.
Nilipenda sana hatua ya juzi na jana kwa maombi.
I really do love on how it was the service of yesterday.
Tulikuwa na muda mzuri sana na watu waliuliza maswali mengi sana. Waliuliza maswali mengi sana.
And people did question and they had their answers.
Na walipata majibu. Kumbe kuna watu wanakaa kanisani
So there is people who sit in the church.
wanajua kugombana mtu sio dhambi.
They know fighting with another person of having conflict is not a sin.
Au mtu akikuchokoza,
Or whenever somebody come and start any conflict with you, they might curse you, might slap you,
amekutukana, amekupiga kofi, amekushambulia, na wewe naye una haki ya kumrudishia naye.
and you have the right to pay them back.
Lakini Biblia yangu haikusema hivyo.
But my Bible does not say that.
Na nilijaribu kuelewesha na ukaelewa.
And I'm trying to make you understand.
Shetani ni roho.
Satan is a spirit.
Maandiko yanasema shetani alikuwa na jina nzuri sana.
The word says that
Hilo jina maana yake ni nuru.
Satan was light.
Yeye ni nuru na alikuwa pamoja na Mungu.
Satan was light. And it was with God.
Shetani ni roho na Mungu ni roho.
And Satan is a spirit. And God is also spirit.
Wakati alipojua Hamisi anakwenda katika viwango
So if you want to know Amisi, if you want to know him in a different dimension, if he goes with a different dimension from God, and Satan is going to
vya kumsogelea Mungu, sasa shetani anatuma ili akuchokonoe.
cause you.
Anaweza kutumia mke wako,
He might use your wife to, he might use your children, your friends, your supervisor, your manager, your neighbor, or your brethren, even your pastor,
anaweza kutumia mtoto wako, rafiki yako, supervisor wako, manager wako, jirani yako, mshirika mwenzako, hata mchungaji wako, hata muumini wako, hata muumini wako anaweza kumpitia ili kutaka kuvunja moyo.
or your believer. Then he may use them. So he may break you and leave it.
Na viacha, na viacha.
And such leave it.
Na ukiacha, Biblia inasema ni mshtaki mkubwa halali.
He said he's a
Mshtaki mkubwa. Simsaidie.
yeah, he's a great accuser.
Anakwenda mbele za Mungu.
He goes before God.
Mnakumbuka habari za Ayubu?
Do you remember the story of Job?
Shetani anazunguka zunguka, anatembea tembea, akamwona Ayubu.
Satan was wondering, and he saw Job, and he went to God.
Anakwenda kwa Mungu. Mungu anamwambia, unatoka wapi?
And God asked him, where are you coming from?
Unatoka kutembea huko.
And he said, I was just wandering around.
Ukumuona Ayubu?
Did you not see Job?
Ukumuona Ayubu?
Did you not see Job?
Ayubu si wako Bwana.
He said, Job is yours.
Mungu anamwambia kamjaribu.
And God said, go and attempt him.
Kamjaribu.
Go and attempt him.
Kwa shetani wanazungumza na Mungu, anakutia udhaifu usisome neno,
So Satan does communicate with God. So he makes you weak so that you do not read the Bible.
anakuletea majaribu mbalimbali ili wewe usiendelee kuwa na ushirika na Mungu.
He will bring so many so you not continue, so you may continue, so you may not continue fellowship with God.
Ukiendelea kuwa na ushirika na Mungu,
If you continue with that fellowship with God, you are going to see God.
utamwona Mungu na mwisho wako utakuwa mzuri.
And at the end, it's going to be well with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God be praised.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maono haya ni Yohana.
And
Yohana
this vision by John, a disciple of Jesus, among the 12 disciples,
mwanafunzi wa Yesu, katika wanafunzi 12. Wasomaji Biblia wanajua mateso yalipitia wanafunzi wa Yesu.
the reader of the Bible, they know
Wanafunzi wa Yesu
Jesus Christ,
hawakuiba,
they did not steal, they did not commit they did not commit but because of the testimony,
hawakufanya uzinzi, hawakukosa lolote, lakini kwa ajili ya ushuhuda wa kumtangaza Yesu
because of them testifying about Jesus Christ and the power that they had on the day of Pentecost, they received power.
na nguvu hizo zilipata siku ile ya Pentekoste, walipokea nguvu na wakaenda nazo.
They went with it, and the Bible tells us that
Biblia inasema kwamba wa Petro na Yohana walivyokwenda, watu 3,000,
Peter and John, when they went to preach, 3,000 people, they received Christ.
watu 3,000 waliokoka na wengine kuponywa magonjwa.
And many of them were revealed from the real sickness.
Kwa nguvu hizo waliofungua watu.
And by that power, as they opened people, they relieved.
Kuna sehemu walikwenda, walikuta mtu mmoja amekuwa mwa kienyeji,
There was a place they went. They found a person, a primitive person.
akaokoka.
They also received Christ. As they received Christ, and Paul and Silas, they were prison.
Alivyookoka, Paulo na Sila wakatiwa gerezani. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi Yohana
So John, for that testimony, he was
kwa ajili ya ushuhuda akakamatwa, akatupwa katika kisima cha Patmo.
put in
Wafaransa sema ni il, kisima cha Patmo ni il.
ill.
Kwa alikuwa huko.
So he was made captive.
Ni kwa mfano wewe mtu mwenzangu unapopitia changamoto fulani na huku watu wakaanza kucheka, changamoto fulani imemkomesha.
It is by example. Are you, my fellow Christian, by any problem that you may be facing, and people will start laughing at you. They may say mocking you, oh, we have come.
Yohana alivyoshikwa, watu walifurahia.
So when he was captive, many people,
Kuna changamoto za kupata, lakini ni njia ya mlango kufunguka.
there is a problem that you are facing. But it's a door.
Haleluya.
It's a way for a door that is.
Usilaumu, usiwe mwepesi wa kulaumu.
Do
Usiwe mwepesi wa kulaumu.
not be easy to.
Wakamtupa huko kwenye kisima cha Patmo.
So he was sent in that cave,
Ndipo Yohana akaanza kupata maono.
and that is where John received his vision.
Na kitabu hichi cha Ufunuo, katika Biblia kuna kitabu cha Ufunuo, kuna Daniel, kuna Ezekiel.
And this book of Revelation, in the Bible there's a book of Revelation and Daniel and Ezekiah.
Hivi vitabu ni vitabu vinatisha, ni vitabu vyenye kuwa na siri kubwa.
And these three books, they are really These books have a great secrets.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Basi Yohana akapata mafunuo haya, akamuona mwanamke mmoja.
John, as he was
Huyu mwanamke alikuwa ni kahaba.
John, as he sees this vision,
Tunajua habari za kahaba.
we are going to see that we know about the prostitute.
Kahaba ni malaya, ni mzinzi,
The
ni malaya.
prostitute.
Kuna uzinzi
There's a prostitution.
na umalaya au usharati. Mzinzi na usharati. Msharati
An adulterer
ni binti hajaolewa
is a young lady who is not married, or a young man who's not married.
au kijana hajaoa, huyo ni msharati.
That's an adulterer.
Mwanamke au mwanaume mwenye kuolewa akienda kufanya tendo la ndoa nje, huyo anaitwa ni mzinzi.
A woman or a man who is married, they go to commit a sexual affair with anybody. That's
Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa kahaba, na kazi ya kahaba, yeye sio kahaba tu, ni kahaba mkuu, ameketi juu ya maji mengi.
so we see this life and her work. She was not just a, she was a great person. Sits above, and that's her job was prostitution.
Kazi yake ni ukahaba, alafu amekaa kwa nyama.
And she sits on
Huyu mnyama ana vichwa saba.
this, not an animal, it's a beast.
Hedi beast.
Nitakusaidia. Haleluya. Ana vichwa 7, pembe zake 10.
And the 10 horns.
Na kila kitu kina maana yake.
And everyone has a
Halafu ana rangi nyekundu.
and she's in a red,
Ina maana yake katika ulimwengu wa roho.
and that is,
Akaona kwenye mkono wake,
and on her arm,
alafu angalia amejipamba, amevaa macheni.
she has put on chain.
Kumbe pirika zikuanza leo. Pirika zikuanza leo. Piriki.
Oh, makeup did not start today. Oh, weeks.
Halafu kwa mikono kwake ana kikombe.
So in her hands, she also has a cup.
Hicho kikombe kimejaa ndani yake vitu fulani, na utakwenda kuviona.
And that cup has so many things in it. And you are not going to see them.
Niwaambie somo hili litachukua wiki 2 au 3.
I told you that this teaching is going to take about 2 to 3 weeks.
Haleluya.
Amen.
Kazi yake huyu kahaba ni kwenda kuzini na wafalme.
Her work, her duty as a prostitute is to go and commit sexual affair with kings.
Kuzini na wafalme wa nchi,
Is to commit sexual affair with leaders of the countries,
ili wamtumikie shetani, ili wamwabudu shetani.
so they may serve Satan, so they may worship him.
Na lengo lake anaingia kwenye madini.
And their aim is to go in the churches.
Nimekuambia kuna dini leo
I told you that there's a congregation, some congregations
au madhehebu fulani wenye hawaabudu Mungu wa kweli,
that has the true God, that do not have the true God.
wanaabudu miungu,
They praise and worship idols.
wanaabudu miungu.
They worship idols.
Hiyo ndio kazi yao.
That's their work.
Na Biblia inasema kwamba ni Mungu wa wivu.
And the Bible says, it's saying he's a God of jealousy.
Unapoabudu miungu, napenda kutumia jambo hili sana.
So when you worship idols, I like to use this word a lot.
Kuna makabila fulani
There are some tribes, they are Christians.
watambikia ni Wakristo, lakini watambikia makaburi, watambikia makaburi.
Yeah.
Unaamini hilo? Kutambikia, unajua kutambikia ile kuna makaburi, kuna kaburi, kwa kaburi anaweka maji, anasema maneno pale, anaongea vitu fulani.
They cast spells. They cast spells on the graves.
Na kuna wengine mtu aliyokufa babu yake, baba yake
So their father, a person who has passed away, their grandparents
anamtokea kama vile roho na kuongea naye.
appears to them as a spirit and even speak to them.
Mimi nilipata shida maisha yangu, babu kama hajaji, hiyo shida itapita tu.
I had a problem in my life before my oh, they will claim that my life before my father comes, this is going to pass.
Hivyo unaabudu miungu,
That is to worship idols.
haumwabudu Mungu wa kweli.
You are not worshiping the God.
Unakuwa na miungu mingine, na katika zile amri 10 ipo,
You have other gods. And among the 10 Commandments, that is there.
usiabudu Mungu mwingine ila mimi tu.
Do not worship any other God only.
Na kama uko hapa bado unaabudu wale babu waliokufa,
And if you are here, you still worship or speak to your...
wanaoita och. Kuta mtu amejaa anasema kwa lugha ya Roho Mtakatifu.
You may find a person that speak in spirit. You may say it's the Holy Spirit.
Mimi nilikwambia, mimi babu yako nilikufa.
And they will start to speak, oh, I'm your father, a pastor.
Nilikwambia au uniletee pesa.
I told you that to bring me money.
Watoto wako wanaumwa sana. Watoto wako wanaumwa, watoto wanaumwa sana.
So why your children are getting sick all the time?
Na kuna unachukua pesa unazipeleka.
And you take the money and take it there.
Hauwezi kumuona Mungu maishani mwako, maana umekuwa na mchanganyo.
You are not going to see God in your life because you have confusions in you.
Bwana tuhurumie sana.
May God have mercy on you.
Mungu hapendi hivyo.
God does not like it.
Mungu hataki hivyo.
God does not want that.
Wa kuabudiwa ni yeye peke yake.
Who is worthy of praise?
Na unapokwenda sehemu yoyote,
And if you go anywhere, even me, the pastor,
hata mimi mchungaji nikwambie chukua dawa fulani, au katika maombi yangu sihitaji jina la Yesu Kristo,
if I tell you take this kind of medicine, or in my prayer, I'm not mentioning the name of Jesus Christ.
nikimbie mbali sana.
From
na kupeleka pabaya.
I'm taking you elsewhere.
Amen.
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 Kwa hiyo ni lazima tujue, tusitembee kama vipofu wa Kristo,
So we are to know, so we may not walk as a blind Christian.
sababu kipofu ni mtu hajui anapokwenda.
So because a blind person, the blind person does not know the direction where they are heading.
Na sisi Wakristo wengi tunatembea kama vipofu, hatujui tuendako, hatujui tunapotoka.
And many Christians, we walk as blind people. We do not know where we are heading. We do not know where we are coming from.
Nataka nikuambie Mkristo mwenzangu, sijui lengo lako, sijui lengo lako, lakini kama una lengo, siku moja umuone Mungu.
And I am going to tell you, my fellow Christian, I do not know you. I do not know your aim. But if you have a target, your target to be one day to see God,
Jitenge na kila ubaya wote.
set yourself away from all evil.
Tujue nyakati tunazo
We have to know the time that we are in.
ni wakati gani.
The times that we are in.
Ujue unapoelekea unaelekea wapi,
You do not know where we are heading and who you are worshiping and who you trust in.
na ni nani unamwabudu, na ni nani unamtegemea. Tumekuwa vipofu sana.
We are blind.
Na ukipata mtu anaokushauri au anaokupushi kwa vitu vya Mungu, kuna lugha imekuwepo,
And if you will find a person who advises, a person who pushes into God's work, there's a slogan.
utanilipia bili wewe?
There's a slogan that people used to say, are you going to pay for my bills?
Sitakulipia bili.
I'm not going to pay for your bills.
Lakini wewe nenda tufanye kazi upate bili. Fanya kazi upate bili.
And it's good for you to work so you may pay for your bills.
Na bili yako, na nyumba yako, na hiyo gari yako vitateketezwa siku moja.
And your bills, and your house, and your vehicle will be destroyed.
Biblia imesema kwamba dunia hii itakunjwa kama karatasi, ulimwengu utakunjwa kama karatasi.
The Bible says this world will be crunched. The world will be crunched as a paper.
Alafu utaulizwa, ndugu yangu vipi?
You will be asked, how are you?
Nilikuwa busy na LCC,
You say, I was busy with fellow.
nilikuwa busy na majukumu.
I was busy with my other priorities.
Utakataliwa.
You will be rejected.
Ili mwisho kuliko mwanzo.
It's better for the end than
Ni lazima.
it is good.
Kahaba ana kikombe,
As she has a cup,
na kikombe kile kimejaa uzinzi na uasherati,
that cup has prostitution and also adultery.
ili watu, Biblia inasema hivi, ameungana kahaba, anayofanya uzinzi na kahaba,
So people, the Bible says, he who meets with a prostitute, you are one flesh.
mmekuwa mwili mmoja. Mmekuwa mwili mmoja.
You are one flesh.
Pasipo kutubu, kuna watu wengi wamechukua mikosi
Without repentance, many people have took a person and
na balaa vimesababisha
those as hope, even your success, your spiritual success and physical as well, has gone back.
hata mafanikio ya maisha yao ya kiroho na kimwili vimerudi nyuma. Bwana turumie sana.
May God have mercy on us.
Vimerudi nyuma sababu kila mtu ameumbia kivyake.
You have gone back. So because everybody's on them,
Kuna watu wanatembea na mapepo. Wanatembea na mapepo.
there's people who has a behavior, it's evil spirit.
Kuna watu wameuliza madawa kila aina.
And there's people who has took different
Sasa wewe unamkaribisha, unatembea naye,
because you welcome.
ule uchafu wote, hata ungeoga namna gani, ule uchafu unahamisha, unampelekea mke wako, unapelekea mume wako.
There's all this trash or that you have and you take that and take it to your husband or your wife.
Vifo vinaanza, vifo vinaanza,
Death begins.
umaskini umeanza, magonjwa yanaanza.
Poverty begins. Sickness.
Sababu ya nini?
What?
Kutokutulia kwako,
For you, because of you not being your adultery,
ukahaba wako, hata huduma yako inakauka.
even your ministry has become has dried.
Ulikuwa unafundisha vizuri, unahubiri vizuri,
You were a good preacher, prayed good, but because of prostitution, adultery, you You have been swallowed by Satan.
unaomba vizuri, sababu ya ukahaba, sababu ya uzinzi umeufanya, umemezwa shetani. Na hilo ndilo lengo la shetani, ili aweze kututoa kwa mapenzi ya Mungu.
And that is the target. So he may to take us away from God's will.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili aweze kututoa kwa mapenzi ya Mungu.
So he may take us from away, he may take us away from God's will.
Kahaba,
A prostitute.
tumjue huyu kahaba ni nani, huyu mkuu.
Let's know who is this prostitute.
Kwa jina lingine anaitwa ni Babeli.
Another way. In another name, she is called.
Na si Babeli ya nchi ile.
It's not a Babylonian country.
Maana mengine Babeli ni machafuko.
In other way, Babylon is
Ni machafuko.
guys, help students.
Machafuko. Kesho tunamsaidia mwanamke.
Huh? Unclean. Yes.
Babeli ni machafuko.
It's uncleanness.
Yaani utakuta mke na mme
You may find a husband and wife, they are very good, their family is really good.
wako vizuri, familia iko vizuri, lakini ghafla tu machafuko.
But just suddenly, uncleanness begins.
Shetani anataka watenganishe.
Satan wants to separate them.
Kanisa mko vizuri, lakini shetani anainuka tu kuchafua kanisa.
And the church, you find the church is well, but suddenly, suddenly to separate them.
Magomvi yanaanza,
Sickness begins.
vita imeanza.
Conflicts.
Tusomee Ufunuo hiyo 17 mstari wa 5. 17 mstari wa 5.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
17:5.
Kwenye uso wake alikuwa na jina Babel,
On her forehead, a name was written, Babylon.
Babylon,
Mystery Babylon the Great, the mother of harlots and the abominations of the earth.
mama wa makahaba wakuu.
The mother of all harlots.
Ikutaka kututenga,
So he may distance us,
kutaka kututoa.
to take you away.
Kuna ukweli 13 ziko juu ya huyu kahaba.
There's 13 truth about this Babylon.
Ni aina ya dini fulani, dini fulani,
It's about certain segregation.
dini iliyoacha malengo,
A church or a congregation that has gone away from the mission of the church.
lengo la kanisa tulioachiwa tukahubiri wengine,
Were given. The mission of the church were given is to go and preach to others.
kutafuta wengine waliopotea, waliokuwa nje, lakini kanisa limesahau.
Search for those who are lost, those who are outside. But the church has forgotten them.
Leo nikianzisha kanisa au Shukuru akianzisha kanisa,
And inside of the church of today, so today, when
anategemea tena
he expects
watu waliookoka,
the people who are saved, the people who knows God.
watu wenye kumjua Mungu. Silo lengo la Mungu hilo, silo lengo la Mungu.
That is not the mission of the aim of God.
Yesu anasema kitabu cha Mathayo 28,
Jesus said in the book of Matthew 28,
28, 19, 18 imesema, enendeni ulimwenguni kote
it says, therefore go into the world and preach the gospel to all nations.
mkahubiri Injili kwa mataifa wote. Kwa hiyo tayari tumeokoka, lakini tena unachukua watu waliookoka
We are saved. But again, you're taking people who are being saved and tell them to come here.
kuambia njoo huku, na wewe unakwenda bila usiokuwa na akili.
And then they have to go as if they do not have a common sense.
Tumepoteza malengo kanisa, tumepoteza malengo.
We have gone away from the mission or vision.
Ubinafsi umetujaa,
Selfishness has gone into us.
ukabila umetujaa, kupenda vyeo kumetujaa.
The love of positions have taken us.
Hatumwabudu Mungu wa kweli.
We are not worshiping the true God.
Kuanzia tarehe 1 Januari
From the 1st of January
mpaka mwisho wa mwezi wa 12, kanisa hakuna kusikia sauti ya Mungu.
to the end of December, the church, The church is not even having the there's not even the feeling, the Holy Spirit feeling person.
Hakuna kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Yaani watu wamekauka, watu wamekauka, utafikiri mkuni, kama vile kuni.
People are dry. They are dry. They are dry as a wood.
Yaani wakavu, wakavu, wakavu.
They are dry, dry, dry.
Sababu ya nini?
Why?
Wameacha malengo.
They have gone away.
Wameacha malengo.
Vision.
Malengo tuliachiwa. Jambo la kwanza ni upendo.
The vision that was given, the first thing is love.
Upendo usio na unafiki ndani yake.
Love that does not have English. Now my second language, huh?
Usio na unafiki ndani yake. Upendo wa agape.
The love of agape.
Upendo, ukisema upendo wa agape,
The agape love,
yaani unampenda mtu bila kulazimishwa.
you love a person. You love a person without being, you feel a person.
Unajisikia kwa mtu hata kusema baya.
Even though they did not say anything, you may be hurt, but later on, and you just say, oh God, forgive them.
Unaweza kuumia kama mwanadamu, lakini baadaye unasema Bwana msamehe, maana hajui alitendalo. Lakini kanisa leo,
But the church of today,
nacheka na mtu, naongea na mtu, tunaomba na mtu, tunaingia kanisa moja, imani moja, ubatizo mmoja, kwaya moja, lakini tumejaa uchuki.
you may love a person, you may speak to a person, you may pray with a person, we may fellowship together, same faith, same baptism, same choir, but we have malice into us.
Hey, mimi sijui dawa.
And say I do not have the
Lakini Biblia inasema nini? Anayemchukia ndugu yake huyo ni muuaji.
the Bible says, he who hates, they.
Wewe unaponichukia mimi, unaponichukia mimi, uko muuaji.
So whenever you hate, you are a murderer.
Hata ungeomba namna gani, hata ungefunga namna gani, hata ungekuwa vipawa namna gani, mbele za Mungu huko mchafu, huko mchafu.
Even though you may even though you may fast, even though you may have before God, you are just unclean. You are unclean.
Kanisa umepoteza lengo.
The church
Lengo kubwa tumeachiwa tuhubiri Injili ya kweli ili watu waamini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
has lost the vision. The vision that we were given is to preach so people can believe in Jesus Christ, and they may believe Jesus Christ Lord and Savior.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo ndilo lengo, hilo ndilo lengo.
That is the vision. That is the vision.
Leo tumekuwa watumishi wa fumu.
Today we have servants who are also witch doctors.
Utakumwombea mtu,
When you're able to pray for a person and start to
nipe pesa, namba ya cash hapo hiyo hapa,
you started to request some money from cash.
namba ya M-Pesa hii hapa.
And this is my
Hatuko wafumu sisi, tulipata bure na tunatoa bure ili watu watoke kwenye vifungo, watu watoke kwenye giza, watu wakiri kama Yesu ni Bwana.
we are not witch doctors. We received this and we are going to give so people can come from captivity.
Hilo ndilo lengo la Bwana, hilo ndilo lengo la Bwana.
That is the
Haina haja kuchukiana, haina haja kutupiana maneno, haina haja kugombana, haina haja kuwekana sumu.
Not to one another. It's not one another.
Ni Mungu gani unamwabudu huyo?
It's not to poison one another.
Ni Mungu gani unamtumikia huyo?
What kind of God is served?
Halafu unasema mimi ni mtumishi.
And then you are going to claim that you are a servant of God.
Utumishi gani huu?
What kind of a servant?
Kanisa umepoteza lengo.
The church has lost the vision.
Kanisa tumepoteza lengo.
The church has lost the vision.
Tumetekwa na kahaba.
We have been captive
Tumetekwa na kahaba.
by the great
Tumetekwa na kahaba.
we have been taken.
Kanisa rudi. Rudi.
Church, come back.
Bado Mungu bado umekaa kwenye kiti cha neema.
Come back, because God still reigns in the throne of grace.
Na atakusamehe.
And He's going to forgive you.
Na atakuhurumia. Atakuhurumia.
Forgive.
Kuhurumia, kuhurumia.
Even though you are hurt,
Na vilivyopotea
and whatever that has been lost will return.
vitarudi. Vilioliwa na tunutu, vilioliwa na tunutu, vilioliwa na nzige,
Those that have been eaten by ants,
vilioliwa na parapa vitarudishwa.
anything that has been taken from you will be returned.
Vitarudishwa. Yote yanakuja hayo
Although
machafuko. Ndio maana tumkaribie Mungu.
uncleanness, let's draw near God.
Kwa hiyo kwa leo tunaishia kwanza hapo, tutaendelea.
So today we are going to stop here. We'll continue.
Amen. Kwa leo tunaishia hapo, tutaendelea.
Amen. We are going to stop here. We'll continue.
Tuseme tuombe.
We may stand.
Na tusimame tuombe.
Let's rise and pray.
Napenda sana
I love one.
tuwe tabia kubweteka.
I love if we can have the
Tabia kubweteka. Kubweteka yaani udhaifu. Yaani kuna Wakristo ni wabebe.
There's Christians who are babies.
Niombee.
Pray for me.
Niombee.
Pray for me.
Niombee. Sisi hatuna niombee.
Pray for me.
Utamejaa simu manabii na mitume wengi.
And you come and find they have so many prophets in their phone.
Lakini umesahau Biblia imesema hivi.
You have forgotten the Bible
Yesu alipokuja, pazia la hekalu, pazia la hekalu, pazia
says. There's a drop.
limepasuka.
The drop is spread.
Kila mtu yote alimwamini Yesu Kristo
So he who believes in Jesus Christ as the Lord and Savior of their life, they can pray and be heard.
kuwa Bwana Mwokozi maisha yake anaweza kuomba na akasikilizika. Haleluya.
Hallelujah.
Ni vizuri kuombea na watumishi wa Mungu, ni vizuri, si mbaya, lakini mwenyewe kwanza chukua nafasi, hata maisha ya kawaida, maisha ya kuingia na kutoka, chukua nafasi kwanza, hata nyumbani kwako, kwa jina la Yesu, na kupiga shetani, ninakuharibu shetani, achia maisha yangu, achia familia yangu.
It is great to be prayed by the servants of God. It's not bad. But you take the responsibility. Even do not have a normal life. Not work.
Hata dakika 5 unafanya hivyo, shetani hata kusogelea.
Satan is not going to draw you to you.
Unashindwa kuomba kwenye maombi ya watu wengi,
So you fail to even pray among others.
unashindwa kuomba kwenye kanisa watu wengi.
You fail to pray when there's a So are you going to be able to pray by yourself at home?
Je, ukiwa peke yako utaomba kweli? Hauwezi kuomba. Taka tuwe uombaji wakubwa.
We need,
Unapojiachia mbele za Bwana, unapojiachia mbele ya Jehova, Bwana anashuka, uwezo wa Mungu unashuka ndani yako, na utaanza kusema kwa lugha.
when you give yourself freely before God, and climb call upon Him, and you start to speak in tongues, you will feel that there's something that has changed in your life, and the weakness will come from you.
Utasikia kuna kitu kinabadilika kwa maisha yako. Naomba utoa udhaifu, toa woga, toa woga, toa woga.
The spirit of fear.
Mathayo imesema omba lote lile utapewa.
The Bible tells us to pray
Naomba mwambie Mungu, natamani
and I would like us to tell God, tell Him that I desire to serve
nikutumikie maishani mwangu. Kila chochote nilichokifanya naomba niachane nacho,
anything that I've done. Please distance me from it.
nianze upya.
So I may begin.
Paulo alikuwa Sauli,
Paul who was Saul,
alifanya mengi
he did, and God met him,
na Mungu alikutana naye na akabadilika.
and he changed.
Akasema ya kale yamekwisha, nimekuwa kiumbe kipya.
And he said, that's past. Now I'm a new creature.
Mpendo mwenzangu unaonisikiliza, kama una mpango wa kwenda mbinguni, tamka neno moja, mwambie Bwana, nahitaji niwe mwaminifu kwako, nikutumikie maisha yangu yote.
I'm a brother. Who you are listening to me. If you have a plan to heaven, claim this word and tell the Lord that I want to serve you. I want to serve you in the entire of my life.
Nipende ibada, nipende ibada,
Give me a service.
nipende kusoma neno, nipende maombi, na Mungu wa mbinguni, na Mungu wa mbinguni atakusikia.
To love the service, to love the word, to also love prayer. And God of heaven, He will hear you.
Ndugu yangu, sikwambia acha kazi, fanya kazi ulipe bili zako.
Brethren, I'm not telling you to leave your job, but it's good.
Hata ukiomba siku 10, hakuna cheki itatoka mbinguni kushuka hapo cheki.
But even if you pray 10 days, there is not a check that will come from heaven and come to you.
Utafanya kazi upate cheki, ulipe bili zako, ulipe bili zako, na hata kanisa la fungu la 10 ili utoe sadaka.
You will work and you will receive that check. So you may pay for your bill. And also give your tithe. And so you may also give your tithe.
Dini ya kweli, dini ya kweli
The true religion is to give to the widows and also
ni kutembelea, kuwapa mayatima na wajane. Je, unawasaidia mayatima? Unawasaidia wajane?
to the fatherless. Do you give to them?
Nataka tuombe.
Let us pray.
Wewe mwenyewe unajua unapitia.
You know what you got.
Kuna majaribu mengine yanakuja, kuna majaribu mengine yamekuja, majaribu umefungua mlango mwenyewe.
Maneno? There's other temptation trials that comes.
Mwenyewe umefungua mlango.
Those trials, you are the one who opened the door for it.
Dunia hii uliikuta. Dunia hii uliikuta. Dunia uliikuta.
The world, you found the world here, you live it.
Uliikuta dunia hii na utaiacha. Wengi wazuri zaidi yako wameacha madigrii,
You know it to be.
There are those who have and left their degree.
wameacha, lakini wewe bado upo, kuna neema.
You are still alive. You have grace.
Kuna vijana,
There's young people.
kuna habari ninayo, kuna habari moja ninayo.
There's a news that I have.
Kuna binti mmoja ametoka Kongo Kinshasa,
There's a young lady who came from Kinshasa.
amekusoma pale Arizona,
She went to school there and she lives in Arizona.
lakini ghafla tu alifariki.
Suddenly,
Leo hivi mwili umepewa Kinshasa.
today her body was taken to.
Kuna mwingine Colorado, alikuja na mume wake,
So there's another one in Colorado. And she came with her husband.
wakapitia njia za michochoro mpaka wakafika hapa Amerika. Mpaka wakafika hapa Amerika. Wakafika hapa Amerika.
They came to America.
Lakini baadaye yuko kazini aliangua ghafla.
So when she were out, she fell down suddenly.
Kupelekwa hospitalini,
And when she was taken to the hospital,
mtu akafa.
she was already
Sasa kama una watu tumehubiriwa siku nyingi, mbona Yesu hajaja kuchukua kanisa?
You may claim that we have read the Bible for a very long time. Why Jesus hasn't come to as a return to take the church?
Ukifwa, story yote, faili zako zote, faili yako
When you die, when you pass away, your file is closed and be
inafungwa, inawekwa. Nasubiri siku ya hukumu.
placed in an archive.
Mabamba preza,
So they will call your name.
vipi unamtumikia Mungu?
How did you serve?
Kila mtu ataona.
Everyone will see.
Mimi nikutumikia sana,
Some claim I work
sikunenepa tena mafungo, sikunenepa na mafungo, sikuwa na kitambi.
I did not even get fat because of fast.
Kwa naombea watu wanapona.
I used to pray for people and you get healed.
Angalia hapa, kwa tarehe fulani ulifanya hivi, ulienda kutafuta dawa fulani, ulifanya hivi, toka sikujui.
Just check. You went to get this. I did not know.
Na akisema sikujui, kuna vijambazi wanakushika kwenye moto.
And be told you do not know you, and they will be thrown in the fire.
Kwani uende motoni mpendo? Kwani uende motoni kwa nini?
Why would you like
Vijana wenzangu, mama zangu,
my brethren, young people and mothers?
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Mnulie Mungu.
Return to him and tell him,
Mwambie Mungu, nakutumikie, nikutumikie, nikutumikie, niwe na mwisho mzuri.
to so you may
Karibu kwa maombi. Jiombee, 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 jiombee. Mwambie Mungu, mwambie Mungu. Acha kuangalia mwingine. Mlilie Mungu, mwambie Mungu, natamani unisaidie, natamani unisaidie, natamani unisaidie, natamani unisaidie, natamani unisaidie katika maisha yangu.
tell him that desire, tell him that you want him to help in your life.
Baba nisaidie, Baba nisaidie katika maisha yangu. Nisaidie Bwana, nisaidie Masia. Baba, Baba nisaidie katika maisha yangu, katika maisha yangu niwe na mwisho mzuri. Dunia hii Bwana imejaa machafuko, dunia hii Bwana imejaa vita, dunia hii Bwana. Baba nisaidie, nipe moyo wa upendo, nipe moyo wa upendo, niachane na upendo, niachane na mabaya yote, niachane na mipango ya shetani. Baba, Baba, hali za tamaa za ulimwengu, hali za uzinzi, hali za usharati, hali za kiburi, hali mbalimbali ninazikataa. Nisaidie, nisaidie, nisaidie Jehova, Jehova, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, niondolee kila yote yanayonisumbua ili Bwana nikakosa mbingu. Baba, dunia hii, angalia kahaba mkuu aliyoketi juu ya maji, kazi yake amekuwa na kikombe ili atuangamize, ili aniangamize. Natamani Mungu unikumbuke Bwana, kumbuka kanisa lako, kumbuka kanisa lako, kumbuka huduma hii, kumbuka Bwana, tukujue, tukutumikie katika roho na kweli, tuwe na mwisho mzuri. Weka upendo ndani yetu, weka umoja ndani yetu, weka mshikamano ndani yetu, tukujue Mungu, Mungu wa kweli, Mungu wa pekee. Tuache kuabudu vitu vingine, tuache njia zingine mbaya. Bwana wangu, tupe mafunuo, tupe kiu, tupe shauku ya kukujua wewe, ya kutambua wewe, katika jina la Yesu. Baba, nabomoa kila mavazi vyote vimeshika watoto wa Mungu, nabomoa kila mipango ya shetani, nabomoa kila makusudi ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Baba, fungua, fungua watu wako, fungua kanisa lako, fungua Bwana, leta majibu, leta majibu.